Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Asante, asante kwa kutufuatilia Gangana Info Channel exclusive nyingine hii hapa na mchizi anaitwa Mkwawa, ndo unamuona hapo mbele yako. Yes, kwa sasa hivi yupo kwenye chorus ya Bwana Bonaventure Sharo Bwenzi Stamina mwenyewe ikwambia Future Wife. Lakini kabla hapo alishawahi kusikika pia kwenye ngoma kadhaa akiwemo Ice Boy, hata vile vile jamaa, kabla hujatoa naye ngoma nafikiri ushawahi kutoa ngoma vile vile.
Yeah. Ni kweli kabisa. Before sijafanya naye ngoma ya Future Wife, Brother Stamina nilifanya naye pia kwenye albamu ya Paradiso, yani nilifanya naye nyimbo zaidi ya moja. Nilifanya naye ngoma inaitwa Sadaka na kuna nyingine inaitwa Maskini Niache. Yes.
Kabla ya hizi ambazo tunaweza kukufahamu, naambiwa vile vile ilishawahi kutoka album vile vile kwako.
Yeah. Kabla ya hizi nyimbo ambazo leo mnaziona ambazo pengine zinafanya vizuri sana, nishafanya albamu yangu mimi mwenyewe inaitwa Talented. Nilifanya mwaka jana, yes, niliachia mwaka jana, yes. Kwa exclusive kabisa tuliweka pale Boomplay kwa ajili ya wale wadau ambao wanatufuatilia, na pia baadaye tukaja tukaweka tena kwenye platform zingine. Ilikuwa na ngoma 13 ambapo ngoma 12 ni ngoma official, alafu kulikuwa kuna ngoma moja ambayo ilikuwa kama bonus track. So yeah, kwa hiyo ilikuwa na jumla ya ngoma 13, yes.
Naomba time yako kukufahamu kidogo pamoja na kazi zako. Tukianzia kwenye jina Mkwawa inaubia na mambo yale ya Iringa yale ya machifu ama
Mimi jina langu kamili naitwa Salim Mkwawa. Ndio jina langu la shuleni, kwenye vitambulisho vyangu, kwenye hata cheti changu cha kuzaliwa naitwa hivyo, Salim Mkwawa. Kwa hiyo hiyo Mkwawa ni mimi natoka kwenye trait, kwenye ukoo ule ule wa kina Mkwawa. Kwa hiyo mimi sijui nijiite kitunguu, sijui kitukuu, sijui Kilembwe, sijui I don't know, lakini natokea kwenye familia ile ile. Kwa hiyo hii wakati najaribu kutafuta jina la kwenye sanaa, nilikuwa na majina yangu ambayo mimi nilikuwa nayafikiria kwamba niingie nao bwana, mimi naingia na jina hili sasa kwenye sanaa. Lakini kila nikiingia na jina langu ambalo mimi nalijua, watu bado walikuwa wanatamani kuniita hilo jina la Mkwawa. Yaani kila nikiingizia jina langu bado watu wananiita Mkwawa. Nikaona sasa inaonekana hii Mkwawa pengine ndio nitumie tu kwa sababu ni jina langu, basi ngoja niondoke nalo kwa staili hii. Yes.
Tofauti na hii ambayo watu wanalipenda. Wewe mwenyewe ulikuwa na majina gani mengine ambayo ulikuwa unayatumia?
Hata siyakumbuki. Yalikuwepo majina fulani lakini sio, yani kwa mfano nilishawahi kutamani kujiita hata Salim tu, jina langu peke yake. Yani jina langu tu ile nichukue nijiite niondoke nalo. Maona nilishawahi kutaka kujiita sijui kuna kipindi kulikuwa kuna mkupua jina linaitwa Manani, sijui Manshizo, Manani, Manani. Kuna nishawahi kuaga na jina langu linaitwa Manani, sijui Si Wasla Boy, si.
Wasla Boy.
Lakini yale majina yote yakagonga mwamba, lakini jina la Mkwawa naona watu wengi wakawa wamelikamata kwa muda mfupi na ndio mpaka leo tumekuja kwa jina hilo hilo. Yes.
Wadau wa muziki na sanaa hii wanakuangalia kama kipaji kingine ambacho kinakuja kufiti kwenye chorus za ngoma mbalimbali, ukiacha mbali uandishi wa ngoma nzima ama uimbaji wa ngoma nzima, lakini kwenye chorus pale wanaona pale utakuja kufiti hivyo. Unahakikishia vipi kwamba naye ni kati ya watu ambao kutazamwa katika sehemu hizi?
Mimi kitu kikubwa ambacho nashukuru mimi nafurahi kuona watu wananichukulia kwa mfumo huo, kwa sababu kama ningekuwa sina uwezo wa kufanya kitu hicho wasingeniweka kwenye grupu hilo. Kwa hiyo mimi kitu ambacho naweza nikakisema ni kwamba mimi Mungu amenipa kipaji kikubwa sana cha kufanya hicho ambacho nakifanya na pengine kufanya zaidi ya hicho ambacho tayari nishakifanya. Kwa hiyo kama wao wananichukulia kama mimi naweza kufit kwenye upande huo, hawajakosea. Ni kweli na fit kwenye upande huo na pia hata pande zingine za kutengeneza nyimbo nzima na fit. Kwa hiyo kikubwa tu ni tuendelee kusikilizana, tuendelee kusapotiana, tuendelee kufanya tu muziki mzuri kwenye upande huo tuko vizuri. Yes.
Kwenye kuimba tunaona uwezo wako wa R&B na aina hiyo ya uimbaji. Je, katika swala la uandishi uwezo wako ukoje?
Kwenye uandishi niko vizuri. Yes, niko vizuri. Na ndio maana nilitoa albamu mwaka jana na nyimbo almost zote nimeandika mimi. Yeah. Yeah, niko vizuri.
Wanamsikia vile vile Belle 9, wanamsikia 16. Hao watu walishawahi kukuathiri kwa namna moja ama nyingine?
Hawawezi kuniathiri kwa sababu wale ni mabrother zangu. Ni mabro kabisa. Unajua kwa mfano kama Belle 9 au 16 ni mabrother ambao mimi nawaheshimu na tunaheshimiana pia. Uzuri nakutana nao kila siku kwenye maisha yetu ya kila siku na wananiambia vitu vingi.
Umeona, to be honest, kwa mfano kama Belle 9 ni mtu ambaye nashinda naye mara nyingi sana, ananifundisha vitu vingi sana. Unajua yule ni brother ambaye ametoboa muda mrefu sana. Kwa ananifundisha vitu vingi, ananiambia vitu vingi, yani he's been my brother, yani ananiambia vitu vingi. So me I'm proud kuwa karibu hata na au mabro kwa sababu wao wanajua vitu vingi zaidi yangu mimi. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kama wananiathiri. Kwangu mimi ni advantage kuwa nao karibu kwa sababu mimi sijui kila kitu kwenye mziki kuliko wao. Kwa hiyo mimi kuwa nao karibu kwangu ni advantage. Kwa hiyo kuniathiri kwao wananiathiri positive, sio ile negative. Kwa hiyo mimi napenda ukaribu wangu mimi na wao, na kitu ambacho mimi nakipata kwao ni kikubwa sana pengine kuliko hata mimi ambacho nawapa, kwa sababu wao wanajua vitu vingi na muda mwingi sijui wameona nini kwangu, lakini wao wanatumia muda mwingi sana kuniambia vitu positive na kuniambia pale ambapo pengine wao walishawahi kukosea kipindi cha nyuma, wanajaribu kuniambia mimi kama mdogo wao ili niweze kupita kwenye mstari ulionyooka. Yes.
Niliwahi kuzungumza na Iceboy kuhusiana na albamu yake, EP yake ile ya Still I Arise, ya, ambapo mule wewe ndo umesikika mara nyingi kwenye feature, almost ngoma tatu kati ya nne umo mule MKWAWA, na nilimgusia nikamwambia huyu jamaa ni nani, akaniambia ah, Mwamba anakukubali sana. Sasa hivi bondi yako nayo ikoje?
Kitu ambacho hawajui mimi Iceboy, wakati nahangaika na albamu yangu, nilikutana naye sehemu. Nilikutanishwa mimi na mshikaji wangu fulani alinikutanisha na Iceboy. Naona. Katika zile story yule mshikaji wangu anaitwa West. Katika zile story za hapa na pale, yule West akawa amemwaminisha sana Iceboy kuhusiana na kipaji changu kwamba huyu mshikaji wangu anafanya game, mnaweza mkafanya kitu. Unajua ana albamu yake anaifanya, pengine kwenye albamu yake unaweza ukafanya contribution yoyote, unajua. Kwa hiyo yule Iceboy akataka nafasi ya kusikiza nyimbo zangu, akapata nafasi akasikiza nyimbo zangu mbili tatu, akawa amependa sana kile kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo jioni ile ile tukaunganisha tukaenda studio. Unaona? Yes, tulivyoenda studio kwa Bwana Sampamba pale tukatengeneza beat, unaona? Na idea ya beat aliitoa yeye mwenyewe Iceboy. Unaona? Tukatengeneza beat, tukaanza kuandika mistari, tukatengeneza wimbo, ukawa wimbo unaitwa Namba. Unaona? Kwa hiyo ile chemistry yetu tuliyokuwa nayo katika kutengeneza wimbo, mimi producer pamoja na Iceboy, nafikiri kwa namna moja au nyingine brother Iceboy alikuwa ameipenda sana chemistry yetu. Hata mimi mwenyewe pia nilipenda sana chemistry kwa sababu brother Ice ni mtu ambaye pia naye ametoka muda mrefu kidogo. So unajua, kwa hiyo kuna kitu alikuwa nacho na sisi kuna kitu tulikuwa nacho, kwa hiyo tukawa tumeconnect kirahisi sana. Umeona? Kwa hiyo tokea tumefanya ule wimbo, Iceboy akawa amependa sana ile chemistry yetu. Kwa hiyo hata tulivyokuja kukutana kwa mara nyingine nikamkuta naye yuko kwenye harakati za kutengeneza EP, tukawa tayari na sisi tunaendelea kufanya majambo yetu. Kwa hiyo akakuta zile ngoma ambazo tumefanya pamoja zina chemistry kubwa sana, kwa hiyo ikawa tena hakuna namna, ikabidi tena nazo aziweke kwenye EP. Hata mwenyewe ili ni surprise kuona nyimbo zote tatu ambazo tumeimba naye zote ziko kwenye EP. Ilikuwa kitu kikubwa sana kwangu kwa sababu alikuwa na nyimbo zingine ambazo kafanya na watu wengine hata wakubwa kabisa, lakini akaamua kuweka nyimbo zetu ambazo ziko pale. Alafu pia kitu kingine, Iceboy ni mtu mwenye moyo safi sana. Unaona? Sana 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 sana. Anatamani pengine kuniona mimi mdogo wake kuna mahali nafika. Unaona? Kwa hiyo ndio maana akawa amenipa nafasi kubwa kiasi kile. Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Ilichukua muda gani wewe mpaka sasa hivi angalau watu kuanza kukutupia macho na masikio?
Unajua mziki ni safari ndefu kidogo, naona. Mimi kuimba imba hivi, kuimba imba, kuingia studio kurekodi, mimi nimeanza 2010 na 2013, 2010, 2010 nilianza kurekodi lakini nikaacha. Lakini ile kuanza sasa kurekodi sasa naingia studio na producer na nini 2013. Naona. Hiyo ndio rasmi nilianza. Lakini kipindi kile kulikuwa kuna vikwazo kidogo kwa sababu nilikuwa pia shule afu nyumbani walikuwa hawapendi vile ninavyofanya game. Nikiwa nafanya mziki wanaona huyu mbona kama shule ataacha. Unajua? Yaani ile connection ya mziki na shule ikawa kama ngumu. Unaona? Kwa hiyo kipindi nafanya hiyo 2013 ilikuwa niko shuleni na nafanya na mziki. Kwa hiyo nikawa nusu nusu. Ndio na kuna nikianza kupiga hatua shule inanirudisha nyuma. Kuna kipindi fulani nilikuwaga nimekuja Dar, nilikuwa nimepata appointment na Abidadi kipindi hicho anafanya vizuri kinoma. Unaona? Nimepata appointment Ijumaa. Unaona? Leo kama Jumatatu, Jumatano napigiwa simu natakiwa kurudi shule. Unaona? Chuo. Unaona kuna mambo yangu ya matokeo hayajakaa sawa na hamna mtu yeyote anaweza kufuatilia. Nikampigia mzee, mzee akaniambia wewe hujafika umri wa kuanza kunituma mimi vitu vyako. Njoo mwenyewe. Unaona, nikaenda kule nikakaa mwezi mzima kufuatilia matokeo. Kwa hiyo nikarudi huku, wale wakaniona huyu naye hayuko serious. Unaona? Yes. So Ni muda mrefu sana mimi nimeanza muziki, lakini rasmi kuanza sasa kwamba sasa sina shule sina nini ni kama 2018 hivi. 2018 mpaka leo ambapo leo mnaniona niko hapa. Yes.
Na home wanasemaje? Bado hawajaamini.
Home mzee wangu siwezi kusema ananisupport au ananiamini ile 100%. Unaona, labda kwa sababu siku hizi anaona movement zinasogea kwa mbali, ananiangalia anaona ah, okay, sawa. Pengine hichi mnachofanya kwa sababu yeye dream zake ni nyingine kabisa. Kama mzazi mwingine, umeshampeleka mwanao shule, umeona, unatamani kumuona hata akiwa na ajira, ameajiriwa sehemu fulani, anapata hela nyingi, si unajua? Hiyo ni dream ya wazazi wengi, si unajua? Lakini sasa mimi passion yangu ni tofauti kidogo. Unaona? Ambayo yeye upande huo hana ufahamu nao sana. Siwezi kusema uamini, hana ufahamu nao kabisa. Kwa hiyo yani hana uhakika pengine kama kesho kutwa naweza nikawa na kipato ambacho kinaweza kikanifanya mimi nikasustain kwenye maisha yangu ya kila siku. Unaona? Kwa hiyo zile ins and out, ile mzee kuona ah, bwana ndio mnafanya mziki lakini basi jitahidi hata wewe una apply. Unaona hizo simu ziko nyingi sana kwa mzee wangu. Yeah.
Ulisomea kozi gani?
Mimi nimesomea biashara. Yeah, nimesomea biashara. Nimesomea biashara, lakini nilibase kwenye masoko. Yes.
Hapo unaweza ukajiajiri mwenyewe.
Yeah, nimejiajiri hata hapa ambapo tupo ni ofisi yangu.
Nataka nizungue bana hapa bana jamaa, pana car wash moja matata hivi. Ni ya kwako?
Yeah, ni ya kwangu, yes.
Ice.
Inaitwa Icebox. Yeah.
Unaambia watu washuke hapa waoshe magari.
Yeah. Tunahangaika, tunajitafuta katika kusogea kwenye maisha yetu ya kila siku. Yeah.
Service gani zinatoka hapa?
Hapa tunaosha magari, hapa tunafua makapeti, tunasafisha pikipiki na vitu vyote ambavyo vinahusiana na usafi, yes.
Mwelekeze mtu aje hapa.
Hapa tunapatikana sisi Mwenge mpakani, karibia na Mwenge Social. Ukifika Mwenge Social tu opposite hapa unakuwa ushafika Icebox Car Wash. Yes.
Hem, tuzungumze ngoma ya Future Wife ya Bwana Bonaventure, Stamina. Ulisikia verse nzima ukapenda ama yeye alikutafuta?
Kuhusiana na Stamina, Stamina is my brother, yani kabisa, yani kwangu mimi ana nafasi kubwa sana kwenye muziki wangu, kwenye maisha yangu ya kila siku. Naona. Kwa hiyo ni brother ambaye naishi naye maisha ya kila siku. Kwa hiyo kipindi tunafanya Future Wife ilikuwa ni katika mchakato wake wa yeye kufanya hiyo series ya Love Bite series. Unaona? Kuna siku akanipigia simu mwenyewe. Nilikuwa nyumbani akanipigia simu, kwa njoo studio. Kaenda studio. Akawa karekodi ile melody. Unaona? Akaambia sikiliza hii. Nikasikiliza. Akasema nataka kitu kinachofanana na hichi. Tafuta maneno yako, fanya fanya, lakini nataka kitu kinachofanana hichi, lakini tuimbe kuhusiana na future wife. Unaona? Ujue sifa kubwa ambayo anayo Stamina watu wengi hawajui, chorus zake nyingi anazijuaga yeye kabla wewe hujaja kufanya, anajua chorus anayoitaka.
Gundua kwamba kumbe hata ye mipito mirindimo alikupa.
Yes. Hiyo siwezi kukataa. Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Unajua mimi nimeongezea ufundi wangu na ujua mimi, lakini mzizi wa kile ambacho kimefanyika kwenye Future Wife alikuwa nao yeye mwenyewe. Unaona? Yeye mwenyewe alinipigia simu akanisikilizisha, alikuwa amerekodi kwenye simu yake. Kwa sikiliza hicho. Unaweza ukafanya kitu ambacho kinafanana na hichi ambacho ninakusikilizisha. Nikamwambia brother, hicho imeisha hii. Umeona? Yes, kwa hiyo nikawapo pale Sampamba tukatengeneza beat chap chap, tukafanya kitu chetu ndani ya muda mfupi tu kikawa kimeisha.
Unamtaja sana Sampamba, ni mwamba hatari sana.
Sampamba ndio producer wangu na ni producer ambaye mimi ndio amenifanya mimi nifanye muziki. Unaona?
Kutoka Iringa.
Yes, yeye ndio amenifanya mimi nifanye muziki. Kwa sababu yes.
Kutoka naye huko.
Tumeanza naye toka huko Iringa huko tunahangaika mpaka leo tuko hapa bado tunahangaika naye. Is my producer na mtu ambaye ananiamini sana kwenye mambo ya muziki. Na yeye ndio mtu kama mentor wangu kwenye muziki. Kwa hiyo siwezi kuacha kumtaja. Yaani he is my brother, he's been there kwenye safari yangu yote ya muziki.
Tukiangalia ile video ya Future Wife, mwisho tunaambiwa kwamba itaendelea.
Yeah.
Kuna mzigo wake part 2. Au ni tofauti na kinachoendelea pale?
Unajua kitu ambacho watu pengine hawajajua haraka haraka, Love Bite series ni series kama series zingine. Kama unavyoangalia movie, unaangalia episode 1, unajua labda tuchukulie kwa mfano Prison Break, unaangalia episode 1, unaangalia episode 2, unaangalia mpaka unaendelea mbele huko, unaona? Lakini kwenye Love Bite series ni series ambayo inakuja kwa mfumo wa muziki. So unaona pale ilipoishia pale ile Future Wife, kuna nyingine inaendelezea pale ilipoishia pale, inayofuatia inaendelezea pale ilipoishia Future Wife.
Baada ya kuoa.
Maana baada ya kuwa sasa amepewa mwanamke na mwanamke anatoka ni mjamzito. Kuna nyingine inaanzia pale kwenye mjamzito pale, inaenda mbele. Na baada ya hiyo itakayoisha inakuja nyingine, inaanzia inapoishia hiyo inakuja nyingine. Ndio maana ikaitwa Love Bite Series.
Tendo cha dakika 0 tu, Stamina anapewa mke, demu anatoka na chechemea na tumbo. Stamina ni mwamba, alimkamia sana.
Unajua yule alikuwa hana mke muda mrefu, ukumbuke.
Alafu alikuwa wale watoto wakiingizwa ghetto nini? Mambo anawaangalia watoto watu wanavyoteswa.
Mimi nashangaa kwa nini mama mwenye nyumba hakuniletea na mimi mke. Yaani hicho kitendo ambacho mimi sijakipenda kabisa kwenye ile video.
Fresh lakini ngoma kali, ujumbe nini wa kutosha. Big up sana kwa haso zako bro. Niambie tu kwa mitandao ya kijamii watu wanakupata vipi na platform zako?
Kwenye Instagram mimi napatikana kwa jina la Mkwawa. Ukiandika Mkwawa unanipata. Kwenye Twitter ukiandika Mkwawa unanipata. Kwenye Facebook hivyo hivyo Mkwawa unanipata. Yes.
Unamjua Beka Title? Ushaambiwa kwamba unafanana naye?
Beka Title tunafanana naye sura au? Beka Title namfahamu kwa kumuona.
Ndevu hivyo style.
Nafahamu kwa kumuona maybe.
Mwamba anaimba R&B pia.
Yeah. Nafahamu kwa kumuona, alafu pia mimi ni shabiki yake. Napenda mziki wake, napenda sana mziki wake, yeah. Napenda sana mziki wake. Alafu kuna kipindi alikuwa anaimba sana chorus za B.O.B. Yeah, I love his music. Yeah, he's my brother. Yule ni bro wangu kabisa. Yaani ni bro, yani I respect him. Yes. Hivyo.
Bwana Mkwawa, pamoja sana, tunashukuru angalau kwa kufahamu na tunakubless katika mishe zako.
Bwana, shukran sana. Na mimi nashukuru sana kwa kuja. Unajua nyinyi ndio mnatufanya sisi tunakuwa tunaonekana kwa wadau, naona. Yaani thanks a lot kwa support brother. Hichi ni kitu kikubwa sana kwangu. Thanks a lot.
Na ujumbe huo ulikuwa ni kwa ajili ya demo eh?
Kwani huu ujumbe huu unajua ni ujumbe fulani hivi ambao
Find someone who knows that you are perfect.
but treat you as if you are. Tafuta mtu ambaye anajua wewe uko perfect lakini anakutreat kama uko perfect hivi. Yes. Sio tu lazima kwa demo, hata washikaji, tafuta tu mshikaji ambaye anajua wewe uko perfect lakini anakutreat kama uko perfect. Yes.
Anajua kama haupo perfect.
Yes, anaamini, anajua kabisa wewe una mapungufu yako lakini anakutreat kama hauna mapungufu. Yes. Hata washikaji tunahitaji washikaji wa hivyo. Yeah. Sio lazima demu wa hivyo, hata washikaji tu ambao tunakuwa nao kila siku tunahitaji washikaji wa mtindo huo. Yeah.
Kazi yako binafsi lini itatoka?
Kazi yangu binafsi kwa sasa sina tarehe kamili, lakini tuna plan kutoa soon as possible kwa sababu pia demand, watu wanataka sana mziki wangu, wanataka sana project zangu. Lakini kikubwa ambacho watu wanatakiwa waelewe, kuna albamu iko pale Boomplay ina ngoma.
Na hapo kwenye albamu uliamini kwamba watu watakutafuta? Mbona hakukuwa na jitihada mwanzo kwamba za at least kupushi sana wewe kwanza ile ujulikane julikane kabla ya kutoa mzigo wote?
Jitihada zilikuwepo. Naona na kitu ambacho pengine ukijua exclusive kabisa ni kwamba ile albamu ndio imetufikisha hapa ambapo leo tumefika. Naona? Yes, ile albamu imetufikisha hapa ambapo tumefika, na ile albamu pengine ilipenya zaidi kwa wadau wa mziki kuliko mashabiki. Unaelewa? Kwa wale wadau wa mziki ndio mpaka leo unaona tumefika hapa, tuna hizi Future Wife, sijui tuna au tumefanya na kina Ice Boy na kina Belly 9 na movement zote hizi zinazoendelea ni kwa sababu ya ile albamu.
Kwa hiyo saa nyingine unaweza ukaanza kwa wadau kuliko kwa mashabiki, maana wengi wanaweka nguvu kwenye mashabiki.
Ujue mziki ni wadau. Na wadau wao ndio wana connect moja kwa moja na mashabiki. Unaona? Na sometimes pia na mashabiki na wana connect na wadau. Kwa hiyo mziki ni pande zote mbili. Kwa hiyo ukifika kwa wadau, advantage yake pia itakusaidia pia kufika kwa mashabiki. Na ukifika kwa mashabiki itakusaidia kufika kwa wadau. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinategemeana. Yeah.
Sasa nimekuja kugundua hapo hiyo njia, mashabiki wa muziki ya peke yake na wadau wa muziki, watangazaji, maproducer, wasanii ambao vile vile nao ni mashabiki. Hao wakikuzungumzia, kushirikisha mashabiki watagundua kwamba huyu ni nani. Lakini unaweza ukatumia mashabiki au wadau ambao mbona mwamba anapendwa sana huyu, ngoja tumvute.
Yes. Hata mwenyewe kuna wasanii wengi ambao pengine unawajua walianza kwa mashabiki wakaja kwa wadau. Alafu kuna wasanii walianza kwa wadau wakaenda kwa yes. Kwa hiyo zote ni njia. Kwa hiyo depends na umeanzia wapi.
Pamoja bro, shukrani.
Bwana, shukrani sana brother.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.